Tumekuwa na ibada nzuri sana, wote tumefurahi. Ndiyo. Mfano huu naomba niulize, wangapi wanaujua mti mkubwa sana ulivyo? Mti mkubwa. Mti mkubwa wenye nguvu zake, ulioota vizuri sana. Una matawi mengi na majani mengi sana. Na ule mti katikati, lakini chini ya ardhi kuna majani mengi sana. Sema hivyo tu, maana nimesema mti mzuri ulioota vizuri sana. Ukiuangalia unaona majani mengi sana, matawi makubwa na madogo, lakini chini ya ardhi kuna mizizi. Tumeelewana? Kuna nyakati za maisha ya huu mti ni mrefu sana, kwa sababu huo ni mti mkubwa sana, imara, una miaka mingi kuliko mwanadamu yoyote anayeishi leo. Sawa? Majani yanaweza kupukutika kwa wakati fulani, yakaisha kabisa, ule mti ukabaki na matawi tu bila, asante, ukabaki bila majani, lakini unaishi vizuri, uko hai sana na una nguvu zake. Lakini pia unaweza ukakata tawi likaanguka kabisa chini, upruni ule mti sana, haufi ule mti, unabaki hai, unabaki wenye nguvu, na matawi yanachipua tena na majani yanaota tena. Asante sana. Lakini pia ule mti hapa katikati unaweza ukautia panga au shoka ukaumia, lakini haujaukata, umechubuka na umetoka kipande cha mti, lakini bado una nguvu. Matawi yamekuwa imara, miti yake nani, majani yake nayo yapo. Sawa? Alafu unaweza ukawa mchokozi zaidi, ukachukua sururu, jembe au whatever, ukaanza kuchimbua mizizi yake. Mzizi ukiguswa inakuwaje? Mti unaanza kupata shida, kwa sababu unagusa nguvu zake, unagusa uhai wake, unagusa msingi wake. Sasa naomba katika mfano huu na katika wakati huu tulionao, kama neno la Mfalme Suleiman anasema, mtu mwenye hekima, kwamba kuna nyakati na nyakati na nyakati, na zote anataja aina fulani ya mambo yaliyoko kwenye wakati. Kuna wakati wa kukumbatia, kwa wakati wa kuacha. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kupanda, ni huzuni, maana hujui hiyo mbegu kama itatokea. Na kuna wakati wa kuvuna, kila mtu anafurahi amepata mavuno. Kwa kifupi, kuna nyakati. Sasa katika nyakati hizi tuseme sasa kwa mfano huu, baba mheshimiwa nabii mkuu katika utumishi wake, katika kazi anayoifanya hapa, yeye ni mti ule mkubwa, mti wenye nguvu sana. Kaa mpenzi wangu, maana utasimama bado nina kidakika tena. Ule mti nimesema ukipukutiza majani unakuwa bado uko na nguvu na imara. Ukikata tawi litaenda kuchomwa hilo, lakini lingine litatokeza. Shida ni kwenye mzizi. Sasa naomba nikuulize, kama yeye ni mti, Yesu alitumia mfano akasema yeye ni mti na sisi ni matawi. Na baba anasimama hapa kama mfano wa Yesu Kristo Na mti na hayo matawi. Ukijitazama unajiona wewe ni nani? Katika mfano wangu nitakupeleka mahali pengine. Katika mfano wangu nitakupeleka mahali pengine. Nani anaanza kujua? Maana ndio kidarasa kidogo hiki. Majani yakipukutika, mti uko imara. Tawi likikatwa, mti uko imara. Shida ni usiguse msingi wake. Na sasa hivi inawezekana upepo ukapukuta matawi, upepo ukapukuta majani, yatatokea majani mengine, matawi yataota tena, kwa sababu kuna usumbufu unaweza kusumbua akili, mtu akasema ngoja kidogo. Ila usisahau kwamba nafasi yako muhimu ukiitafuta unajiona kwenye nini? Nitakusaidia kama hujui. Usiogope kusema basi tuende nyumbani. Nafasi yako muhimu, tawi ambayo ni sawa matawi. Hatujaongelea matunda bado. Nimeongelea majani, tawi na naam. Usiongee kwa hofu. Mzizi darling. Mzizi, mzizi. Mzizi, sisi tunatakiwa tuwe mizizi. Wakiusukuma usimame. Mizizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mzizi wa mti imara, mti muhimu, mti wenye nguvu hautakiwi kuguswa. Na ninasema hivyo kwa maana ya neno la Mungu pia, ya kwamba hutamgusa mpakwa mafuta wangu. Neno la Mungu linasema hutamgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Na sio sisi tunawaambia, na wale wanaosikia na tena walio mbali ambao wana mambo yao. Huu wakati ni wakati wa ule mti unahitaji mizizi yake iwe imara na ibaki kwenye mti, ili kusukumwa kokote, kusumbuliwa kokote, kupukutwa kokote, majani yametoka, matawi yameumizwa, mti uko umejikita, uko imara. Na wakati huo huo unachanua majani tena, matawi yakikatika yanachipuka tena. Namshukuru Mungu Baba aliyemfanya Baba GeorDavie kuwa imara, kwa sababu sio leo kumekuwa na maneno, sio leo kumekuwa na misukosuko, sio leo kumekuwa na majaribu. Mungu amempa ushindi siku zote. Nataka kumtangazia mtu amekuwa mshindi siku zote. Tena alikuwa mshindi wakati akiwa mdhaifu katika mambo ya fedha, katika mambo ya mali, katika nini. Alitoa maisha yake hata wakati hana kitu, kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri anajidai sasa. Alifanya kabla. Tunaelewa eh? Na wakati amejua Mungu wake amempa, akafanya kwa bidii zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu wanaoamini kazi yake, wanaoamini utumishi wake, wanaoamini kwamba Mungu amemtuma na anayafanya mapenzi ya Mungu, utakuwa sehemu ya mzizi kuufanya mti kuwa imara. Usikubali kuwa tawi dhaifu au jani litakalotoka, kwa sababu tawi na jani litatokea tena. Haleluya. Basi wote tulioelewa tujue tumejengwa mahali imara. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye Yesu anamtetea, Yesu anashughulika.
Na anafanya kazi katika enzi yake. Yeye ni mpakwa mafuta wa Bwana, anamwangalia. Kwa hiyo sisi tushiriki baraka hii, tushiriki nguvu zile alizonazo, kama tunavyosema NgurumoYaUpako ndicho kitu kinachoenda kufanyika sasa. Iwe jani lipo, tawi halipo au vipi, lakini Mungu atauonyesha utukufu wake. Maana Mungu anajitetea, kweli inajitetea, na tunahitajika kusimama imara ili kujisikia kama sisi tuko pamoja. Maneno machache, kazi kubwa zaidi. Hiyo ndio NgurumoYaUpako. Usiwe mbali ndugu yangu, usipotee katika haya. Mungu yuko pamoja nasi, ameahidi hatatuacha hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo sasa unapotembea wiki hii unaweza kusema ninaamini hutaniacha. Naamini hutaniacha. Naamini hutaniacha. Hatua ngapi? Naamini hutaniacha. Naamini huta. Yuko pamoja na sisi, pamoja na mtumishi wake hata ukamilifu wa dahari. Ijumaa alitoka hapa akasema nenda kastawi ule mema ya nchi. Ndio tumeanza sasa kula. Nenda kale mema ya nchi kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.